Uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependekeza nchi yetu ya Tanzania imejaliwa ardhi nzuri sana, maeneo mengi, lakini kuna upungufu wa mvua, na mvua zikija zinanyesha nyingi, kunakuwa na mafuriko. Ningependekeza hii mpango pamoja na bajeti uangalie kuongeza sekta ya umwagiliaji na ujenzi wa mabwawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalisema hilo kwa makusudi kwa sababu nchi nyingi zinazotuzunguka majirani zetu wanategemea zaidi kilimo cha umwagiliaji, na sisi Tanzania ndio tuna maji mengi hapa kwetu Afrika, hata duniani. Sisi tulijaliwa, Mwenyezi Mungu ametupa akiba kubwa sana ya maji, lakini hayo maji tumekuwa hatuyatumii. Hebu namuomba waziri pamoja na serikali waangalie namna gani washiriki katika kukuza na kuboresha sekta ya umwagiliaji pamoja na ujenzi wa mabwawa ambayo yatasaidia kwa ajili ya binadamu na pia kwa ajili ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia kwenye kilimo unahitaji miundombinu ambayo ni mizuri. Miundombinu yetu huko vijijini haiko vizuri, barabara haziko vizuri, ziko katika hali mbaya sana, na hawa wanaozihudumia hizo barabara bajeti wanayopewa ni kidogo sana. Sasa mimi ningependekeza ili tuboreshe kilimo, ili tuboreshe barabara, miundombinu ya vijijini, hawa TARURA wangeongezewa bajeti katika mwaka unaokuja ili waweze kuboresha miundombinu ya barabara za vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile katika miundombinu ukiangalia reli, naishukuru kwanza serikali kwa ujenzi wa SGR. SGR katika awamu hizi mbili inaonyesha itafika Makutopora, lakini kuwe na mpango mahususi ambao unaonyesha ni lini hiyo reli itafika katika matawi yake ya Mwanza na tawi la Kigoma. Bila hivyo kazi itakuwa kubwa sana ya mizigo yetu ambayo sasa hivi inasafirishwa kwa barabara, na kuna uharibifu mkubwa sana wa barabara zetu. Bila kumalizia SGR mpaka Mwanza mpaka Kigoma, bado tutakuwa hatujafikiwa fikisha lengo la matumizi mazuri ya hii reli ya kisasa ya SGR, na hii itasaidia vile vile utendaji mzuri wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini hii reli nayo inahitaji iwe na matawi, kuwe na tawi la kuunganisha na Tazara kwa upande wa Tunduma, kuwe na reli ya kutoka Tunduma mpaka ziwa Tanganyika. Lakini vile vile katika mpango imeonyesha kuwe na reli ya kuanzia Mtwara mpaka Mbamba Bay. Hii reli itakuwa na manufaa zaidi vile vile kukiwa na kipande kingine cha reli kitakachotoka Mbeya ambacho kinaunganishwa na Tazara kinakuja mpaka Itungi Port au Kiwira Port kwenye ziwa Nyasa. Hii utakuwa umekamilisha network yote ya reli zetu zitakuwa zimeunganishwa vizuri, na kwa sababu ukiangalia tunapojenga SGR huku na reli ya Tazara vile vile niko kwenye standard ya SGR. Kwa hiyo utakuwa umeiunganisha Tanzania vizuri kwa kuwa na reli za kisasa, na itatusaidia hata katika kuimarisha biashara ya sisi na nchi zetu jirani.